Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, insha Allah tunakamilisha sirat hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 54. Tuliona vipi katika darsi iliyopita, vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapeleka barua kwa wafalme duniani na vipi aliwaita kuhusu Uislamu na vipi wengine wakaingia katika Islam bila mashakil na bila vita na bila chochote, mithil kama Yemen na Oman na Bahrain, na vipi wengine hawajasikia na ilikuwa wanataka kufanya vita kama Al-Yamama na Kisra, na wengine wakaleta wakajibu jawabu nzuri kama Al-Muqawqis yuko Masr na Al-Habasha. Katika Rabii ya kwanza kwa mwaka wa 8 Hijria kapeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam masahaba 14 katika North Shamal Aljazira Alarabia, inaitwa pahali Wadi Alqura, na hii pahali walikuwa wanakaa Wayahud. Hii ilikuwa sio kwa sababu ya kupigana, lakini kwa sababu dawa, wapeleke watu waingize watu katika Islam. Maskini wakaenda masahaba hawa 14 maili 600 kwa miguu zao, kwa sababu waingize watu katika dawa al-Islam. Wakafika karibu ya Sham, na karibu ya Sham walikuwa kuna kabila kubwa sana inaitwa Al-Ghasasina. Subhanallah, wakawaona hawa masahaba wakawaua wote 14 ila mmoja akaweza kukimbia akafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamhadisia. Alan inakuja mashakil mengi sana katika hii ya kabila Al-Ghasasina. Hii sasa mushkila tatu. Hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema lazima awape adabu hawa Al-Ghasasina. Na hawa Al-Ghasasina yani Warabu wanakaa katika North Shamal Jazira Al-Arabia, na walikuwa wanawafata wa Roman, yani wao wanaishi pale lakini wanawafata wa Roman. Subhanallah, na ilikuwa mtu yote atagombana na hawa Al-Ghasasina, wa Rum lazima wasaidie, na kama mtu yote atagombana na Rum lazima hawa Al-Ghasasina wasaidie beni yao mukataba. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka kuwapa adabu, ndo akawaambia watu watoke katika aljihad. Wakakusana Waislamu 3,000 jeshi, ilikuwa ndio hii jeshi kubwa sana wanikusana Waislamu. Subhanallah, ilikuwa kabla hivi jeshi yote ya Waislamu so yani ijafika hii namba, hii mara kwanza inafika hii namba kubwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema yule mkubwa wa jeshi Sayyidina Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu, akiumia Zaid kasema atashika jeshi Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na akiumia Sayyidina Jaafar atashika jeshi Sayyidina Abdullah ibn Abi Rawaha radhiyallahu anhu. Fa wakaanza kutoka min al-Madina Munawwara siku ya Ijumaa, usubuhi ya Ijumaa. Na hii inaonesha kama hamna mushkila mtu asafiri siku ya Ijumaa. Kuna watu mathalan wanasema sio vizuri mtu asafiri siku ya Ijumaa, la, adi. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikaanza jeshi kwenda upande wa Ghassan. Na subhanallah, Sayyidina Abdullah ibn Abi Rawaha radhiallahu anhu kaka nafikiria na yeye yuko katika jeshi, anasema hii jeshi inaenda polepole, na sasa inifika time ya Ijumaa mimi naweza kwenda nirudi Madina Munawwara nisali salati aljumaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha baadaye yani naweza kwenda, kwa sababu mimi peke yangu nitaipata yani jeshi, kwa sababu jeshi inaenda polepole na mimi mtu mmoja. Na kweli akarudi Madina Munawwara, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko katika al-khutba, alivyomuona akamwambia kwa nini unirudi? Fakamwambia ya Rasulullah, hii jeshi inaenda polepole na mimi mtu mmoja, nikapenda nisali Ijumaa na wewe nisikose ajri ya salati aljumaa. Taban salati aljumaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajr adhim, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kataka kumfundisha Sayyidina Abdullah ibn Abi Rawaha vipi fadhili ya aljihad na almujahidin. Akamwambia lau anfaqta ma fi al-ardi jami'an, yani ukitoa pesa zako kama ardhi yote.
Akamwambia ma adrakta ghadwatahum, ma adrakta ghadwatahum, yani ile walivyotoka ile usubuhi, thawabu yao hata ukitoa sadaka ya ardhi nzima haifiki thawabu yao. Vipi thawabu yao ile kutembea bas fi sabilillah. Na hii fadhili ya almujahidin. Hapa Sayyidina Abdullah akalia, Sayyidina Abdullah bin Rawaha. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, unalia kwa nini? Akasema naogopa nar, naogopa moto. Akisha akaomba akasema, Allahumma inni as'aluka shahada, akaomba bishahada. Subhanallah. Kisha akaenda kwa upande wa jeshi, kwa sababu aipate jeshi kwa hii nia ndani ya moyo wake, nia ya kheri. Subhanallah, mmoja min alyahud kaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, sisi tunasoma katika Taurat inno hamna nabii anasema jina ya watu kama wanaenda kujahid ila watauawa wote. Faata akitaja majina 100. Fakajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama rafiki zake wale waliotaja majina yao watapata shahada, watakufa. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amrun yuriduhu Allah, yani hii amr Allah subhanahu wa ta'ala ndo kaiandika. Katika hii almaraka, marakat Mu'ta inaitwa, mara kwanza yuko katika jeshi ya Waislamu Sayyidina Khalid ibn al-Walid. Taban mnamngojea Sayyidina Khalid ibn al-Walid, na sasa hii mara kwanza yeye yuko katika jeshi ya Waislamu, na mara kwanza hii maraka yeye anakuwa na Waislamu. Kabla hivi alikuwa taban hajaslim, na alikuwa zote vita vyake alikuwa na makafiri. Subhanallah, ikaenda katika jamaat katika mwaka wa 8 ya Hijra, inaenda nahwa Ghassan Rum, na hawa al-Ghasasina wapata habari kama jeshi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakuja upande wao. Mkubwa wa Ghassan anaitwa Al-Harith kapeleka katika Haraql mfalme wa Rum, akamwambia ya Haraql, alaan jeshi ya Muhammad inakuja upande wetu, na sisi beni yetu na wewe mkataba na ahd, niletee nisaidie. Fa Haraql sasa inaonyesha kama ye muongo, na inaonyesha vipi dunia inimchukua. Akasema naam, akiwa yeye kweli kaslim kama yeye alivyosema, si akiwasaidia hawa al-Ghasasina, lakini akamwambia mimi nakusaidia, na akapeleka jeshi 100,000, 100,000, subhanallah, wapigane na maghasasina. Jeshi Rum ilikuwa 100,000 na jeshi al-Ghasasina walikuwa wanayo 100,000, yani wote laan 200,000, 200,000 inakuwa. Subhanallah, ndani yao 50,000 wako wanapigana katika farasi. Na haijatokea hivi Waislamu waonane na jeshi kubwa kama hii. Subhanallah. Taban Waislamu walikuwa wanapeleka majawasis, na pia hawa al-Ghasasina walikuwa wanapeleka majawasis. Na katika wale majawasis al-Ghasasina alikuwa kakake huyu mfalme wa al-Ghasasina anaitwa Sadus. Alikuwa, lakini Waislamu wakamshika wakamuua kabla ya ijaanza maraka. Ikafika kwa Al-Harith huyu al-Ghassani mfalme wa al-Ghasasina, kama kakake wanimuua Waislamu, ikaanza anataka kutoa alipe kisasi. Jeshi ya Rum na al-Ghasasina ikaanza kwenda wao taban tunasema 200,000 na Waislamu 3,000. Subhanallah. Taban wakakutana katika Madina city inaitwa Maan, na hii city iko Urdun alan. Subhanallah, wakaanza kushauriana, yani alan tuta jeshi kubwa sana, 200,000 inakuja, tufanye nini? Subhanallah, wakasema tunayo khiari mbili. Ya kwanza ino tupigane wote 3,000 tuingilie katika wa 200,000 tupigane. Ya pili tupeleke barua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tungoje amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atatuambia nini, hal tupigane nao, hal tufanye nini? Lakini hapa Abdullah ibn Rawaha radhiallahu anhu, na alikuwa yeye shairi, Akaanza kutoa shairi na akaanza kuwatia Hamas na akaanza kuambia watu, nyinyi mnataka nini? Si mnataka shahada? Mnatamani shahada? Mnaomba Allah subhanahu wa ta'ala kupeni shahada? Mnataka aljanna? Khalas, hata tukipeleka barua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tutangulie twende, na ikija Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile barua yake, sisi tutakuwa tushafika, na sisi tunaomba shahada. Kwa hiyo tukipata shahada alhamdulillah, na kama hatujaipata shahada tunishinda. Hii ndo tunataka. Na kweli subhanallah, wakafika Waislamu na wakafika wa Roman na Al-Ghasasina pamoja, na Waislamu wanaingia katika kijiji kinaitwa Mu'ta. Wakasema bora tupigane ndani ya kijiji hichi, inaitwa Mu'ta, ndio hiyo inaitwa maraka inaitwa Marakat Mu'ta, ndani ya hichi kijiji, kwa sababu ikitokea kama tunishindwa itakuwa sahel, rahisi turudi Madina Munawwara. Subhanallah, Waislamu lan wako ndani ya hicho kijiji kinaitwa Mu'ta, wakaanza kufanya plan na kuratib aljeish, kuipanga jesh, lakini wanaona jeshi ya Ghasasina na Rum haishi 200,000. Subhanallah, wengine Waislamu hapa wakaanza kuogopa, lakini Sayyidina Thabit ibn al-Arqam radhiallahu anhu, na yeye alikuwa katika watu wanisharik katika Badr, akaanza kuambia mimi nasharik katika Badr na Allah subhanahu wa ta'ala katuacha tushinde katika Badr, na sisi tulikuwa kidogo na madhaifu. Kwa hiyo sio kwa namba. Kwa hiyo muhimu iman billah subhanahu wa ta'ala na kupenda jihad na kupenda yani aljanna. Akaanza kutia Hamas, akaanza kutia Hamas mpaka watu wakaanza ile hofu ndani ya moyo wao ikatoka. Subhanallah, Sayyidina Zaid ibn Haritha radhiallahu anhu akaanza kuipanga jeshi, akaipanga kwa tano, maimana, kulia na kushoto na mbele na moyo qalb, yani ya katikati na nyuma. Ndio hivi nipagwa aljesh. Basi wakaanza kuratib. Subhanallah, siku ya pili usubuhi Waislamu walivyosali salati alfajr mubasharatan, wakaingia katika jeshi ya Roman na Ghasasina. 3,000 wanaingia wa Roman na Ghasasina hawajadhania. Subhanallah, Waislamu wakaanza kuwaua, wanawaua wao walikuwa bado hawajajipanga. Subhanallah, wakaanza kuwaua wengi, wakashangaa hawa watu hawa jini hawa Roman vipi hawa, yani 3,000 wanaweza kuingia. Wakaanza kupigana nao sana mpaka ikafika usiku magharibi, ikarudi kila mtu akarudi pale pake. Subhanallah, lakini hawa 3,000 walikuwa wanishikana na wale walikuwa washaanza kukimbia. Hii hali ikawa siku tano hivi hivi, Waislamu baada salat alfajr wanaoingilia hawa 200,000, lakini siku ya sita wa Roman wakaona hawa Waislamu baada salat alfajr ala tul wanaingia wao, wakajipanga sasa. Siku ile ya sita ndio ilikuwa siku saab jiddan, ilikuwa siku ya hatari ile siku ya sita. Wa Roman wakaona kabla Waislamu hawajaingia wao waende waingilie. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Al-Madina Munawwara, watu walivyosali alfajr akawaambia watu as-salatu jamia, yani kaeni. Akaanza kuhadisia kama anaona vita live. Subhanallah, vipi Allah subhanahu wa ta'ala kamuonesha yani, na kaanza yeye kuhadisia habari ya vita kule Waislamu wako Mu'ta. Mu'ta nikwambia ni iko yani al-Urdun sasa hivi Jordan, na yeye anaanza kuhadisia na yeye yuko Madina Munawwara pale pale time ile ile Waislamu wako wanapigana. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, kaibeba raya, kabeba ile bendera Sayyidina Zaid ibn Haritha. Akaingia Sayyidina Zaid kwa makafiri, akaanza kuwaua, akaanza kuwaua, wakaanza wao pia kukusana watu wao kwa Zaid, wakaanza wapigane na Sayyidina Zaid kashika raya, kashika ile bendera, wakaanza kumpigana pale pale katika Zaid. Subhanallah, kisha wakampiga mishale, akaanza Sayyidina Zaid mishale kuingia katika mwili wake.
Akachanika, subhanallah, kwa mishale vipi zilivyokuwa nyingi, akadondoka Sayyidina Zaid ibn Haritha. Sayyidina Zaid ibn Haritha, Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa mapenzi chake, alikuwa anaitwa hubbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, penzi chake. Sayyidina Zaid ibn Haritha alikuwa anaitwa mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya Islam alikuwa anaitwa Zaid ibn Muhammad. Subhanallah, Sayyidina Zaid ibn Haritha alikuwa yani mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama mtoto wake, kamlea akaslimu. Alan Sayyidina Zaid ibn Haritha kadondoka, akastushhid, akafa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye anadisia, akalia, kisha akasema, anamlilia yani kama mtoto wake kaleleka kwake. Kisha akasema, akabeba bendera Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na hii kwa amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaingia katika Roman, akaanza kupigana nao, kisha wakaanza yani zahma sana, watu wote wako chini ya Sayyidina Jaafar, hata ino yule anadisia kaona kwa macho yake hii Sayyidina Abu Rafia radhiallahu anhu anasema Sayyidina Jaafar vipi watu walikusana chini yake wanapigana, ilikuwa yani zahma sana, hata alikuwa hawezi kwenda yani mguu wake au yule farasi kwenda yani khutwa moja hajaweza, radhiallahu anhu. Akafanya nini? Akashuka chini ya farasi yake, akamua farasi yake, akawa farasi wa kwanza katika Islam anamua, yani anampiga. Na hii kinaya, yani mtu mujahid akimpiga farasi wake akimuua, manake nitapigana mpaka kufa, khalas hamna kurudi tena. Fa Sayyidina Jaafar akawa anapigana kwa miguu yake, akaanza kuingia katika makafiri, anaua katika makafiri, na makafiri wakaanza kukutana Maroman chini yake, wakaanza kupigana naye mpaka mmoja katika hawa wa Roman akamkata mkono wa Sayyidina Jaafar wa kulia, akashika raya bendera kwa mkono wa kushoto, akamkata mkono wake wa kushoto, kisha akabaki, ilibaki katika mikono yake, kashika raya na yeye kasimama, subhanallah. Kisha akaja mmoja katika makafiri akamkata mbili. Allahu akbar. Sayyidina Abu Rafia anasema tulimvuta na yeye kashakatwa mbili, yani hata katika ile nusu alikatwa ilikuwa katika bega lake juu ya vidonda 30 wanizihesabu, na katika riwaya nyingine wanasema 90. Allahu akbar. Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib radiyallahu an alan kadondoka kastushhid baada alivyokatwa mikono yake. Famtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kakatwa mikono yake miwili, Allah subhanahu wa ta'ala kampa mabao mawili min yaqut, kwa yaqut, anaruka ndani ya aljanna mpaka siku ya Kiyama, yani yuko albarzakh mpaka siku ya Kiyama. Hii ajri yake katika duniani. Vipi ajri yake siku ya Kiyama? Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib radhiallahu anhu, mkubwa katika wakubwa wa Waislamu katika Ali Bait ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam ndio hivi kaitwa Jaafar at-Tayyar, Jaafar yule anaruka kwa sababu anaruka fil janna, radhiallahu anhu wa ardah, katika watu walihajir ila al-Habasha wa kwanza, na katika rafiki zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtoto wa ammi yake. Kisha akashika raya Abdullah ibn Abi Rawaha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anadisia, anasema akashika raya akanyamaza. Taban Zaid ibn Haritha kutoka al-Muhajirin na Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib kutoka al-Muhajirin. Al'an anashika raya nani? Abdullah ibn Rawaha kutoka al-Ansar. Famtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema hivi akanyamaza. Al-Ansar wakaogopa, kama Abdullah kaogopa akakimbia. Fakawa wana roho zao yani wanasema siwe kakimbia, yani hajaonyesha shajaa, hajapigana, kafanya nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yani alivyotaja jina lake akanyamaza. Na kweli Sayyidina Abdullah ibn Rawaha Akaona mauti, akaona watu vipi wanakufa mbele yake. Akamkumbuka Sayyidina Jaafar na Sayyidina Zaid vipi wanikufa wanistushhid fi sabilillah. Na yeye alikuwa shair, akasema shairi, akasema aqsamtu ya nafsi latanzilanna, yani insha pia ya nafsi utashuka, unapenda au haupendi, hata kama unachukia kushuka utashuka. Na we mali araki takrahina janna, kwa nini nakuona nafsi yangu unaichukia janna? Si ulikuwa unataka hii janna? Alan unaiona aljanna, unipewa sasa, yalla pigana, ingia mpaka ustushhid. Subhanallah. Akaja mtoto wa ammi yake akampa kama nyama, maanake toka usubuhi hawajala, fakampa chakula akala kidogo, kisha akaona, akasema nikikaa na kula hichi chakula itakuwa maisha marefu sana. Akakitupa, akaingia katika makafiri, akaanza kupigana nao. Subhanallah, wa anapigana nao mpaka mmoja katika wale Waarabu wa Al-Ghasasina anaitwa Malik ibn Rafla, huyu mkubwa wa Al-Ghasasina, wakamuua Sayyidina Abdullah ibn Rawaha radiyallahu anhu. Alan sahabi huyu watatu na leader na qaida ya Uislamu kawawa na kustushhid. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema niko nawaona sasa hivi fi janna. Subhanallah, nawaona wanikaa katika surur yahum wanikaa, lakini Abdullah kidogo mbali kwa rafiki zake. Wakauliza kwa nini kidogo mbali? Akasema kwa sababu kidogo aliogopa, kidogo kataraddad. Kila kitu inahesabika. Angalieni hii thawab fi janna vipi inahesabika. Man amala yani kitu kidogo unakifanya cha kheri utakipata kitu kidogo. Yeye maskini kataraddad kidogo, kaogopa, akawa kidogo mbali. Vipi thawabu ya rafiki zake ala tul ala juu yake, lakini wote wako fil janna radiyallahu anhum waardahum. Sasa bendera inidondoka mara tatu na kila mtu anaogopa kuibeba, kwa sababu maana ya mtu akiibeba ile bendera manake kufa. Wakaanza Waislamu wanakimbia, wanaanza kukimbia. Sayyidina Abu Rafi au rawi alhadith anasema nini? Anasema sijapata kuona vipi tunishindwa kama hivi, wasijaona masahaba wawili pamoja, kila mtu anaanza kukimbia, kila mtu anaanza kukimbia. Wakaanza watu kukimbia, subhanallah, paka kaja shujaa Waislamu Sayyidina Thabit ibn Arqam radhiallahu anhu. Alikuwa yeye hajui sana kupigana, lakini iman ndani ya moyo wake, akaenda akaichukua bendera akaisimamisha, akaanza kuingia. Watu walivyoiona Waislamu bendera, mtu wa kwanza aliiona Sayyidina Khalid bin Walid radhiallahu anhu, akaja kwa Sayyidina Thabit. Sayyidina Thabit akampa, akamwambia ya Thabit, ya Khalid, hii yako hii bendera. Akamwambia Sayyidina Khalid anamwambia, lakini we mkubwa kwangu umri na wewe katika ahli Badr, yani wewe ndio ishike hii bendera. Akamwambia la, mimi sijaichukua ila wewe. Wewe unajua vipi kupigana, wewe unajua vipi leader, wewe unajua. Na sasa sio tunapeana maneno mazuri, sasa tuko tunapigana. Sayyidina Khalid ibn al-Walid radhiallahu anhu akaichukua bendera, akaanza Waislamu kuiona vipi ilivyosimama, wakaanza jeshi ya Waislamu wote wanarudi katika, wanakutana katika bendera yao. Subhanallah, wakaanza kuingia katika makafiri, wakaanza kuwapiga makafiri Maroma na Ghasasina, wakaanza kushangaa vipi hawa walikuwa kidogo sasa wanakimbia, alan vipi wanirudi? Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anadisia vipi hivi vita vinaenda, akanyamaza. Ilivyodondoka ile bendera akasema, akaishika bendera, saif min suyufillah, yani panga katika upanga wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Khalid ibn al-Walid ndio hivi anaitwa Saifullah al-Maslul. Laqab ya Sayyidina Khalid, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kampa upanga wa Allah subhanahu wa ta'ala, saif min suyufillah, Saifullah al-Maslul. Akasema, akaishika, wakaanza sasa kupigana Waislamu na Waroman, na Waroman hawajasadiki, vipi hawa sasa hivi walikuwa wanishindwa? Subhanallah.
Wakachoka, ikaingia usiku, kila mtu karudi pale pake. Siku ya saba Sayyidina Khalid bin Walid alivyoona hawa watu 200,000 hawatawaweza na wao 3,000, akasema bora turudi Madina Munawara, lakini kurudi itakuwa saab, manake wa Roman na Ghasasina wakijua kama wanarudi wanakimbia, watawafata watawamaliza. Na haijatokea vita vyovyote, watu wanarudi, jeshi narudi, ila watauawa sana. Fakawa nafikiria warudi Madina bila kupata hasara yoyote. Fa usiku nzima akaanza kuibadilisha plani ya jeshi, na akawaweka wale wa nyuma akawaweka mbele, na wale wa mbele akawaweka pembeni, na wale wa pembeni akawaweka nyuma. Kaibadilisha jeshi yote, akabadilisha zile bendera walikuwa wanazibeba, kila kitu akabadilisha. Kisha akaweka kidogo Waislamu, akawaambia nyinyi kaeni mbali sana upande wa Madina Munawara, nikikupeni amr mje na mafarasi na mtembee katika pahali ina vumbi sana. Na kweli siku ya saba jeshi 3,000 waka usubuhi ya saba Maghasasina na Maroman wakaona uso mpya, manake Saidina Khalid kabadilisha plani yote, watu wote. Fakama inaonekana kama watu walikuja wapya kutoka Madina Munawara, wakaanza kuogopa, wakasema sisi hatujawaweza hawa 3,000, tuko siku saba. Takhayelu siku saba jeshi 200,000 hawajaweza kwa watu 3,000, siku saba tu tunazungumzia. Vipi Waislamu walikuwa na imani? Akasema sisi hatujaweza, vipi kama waniwajia watu wapya itakuwa balaa. Subhanallah. Kisha Saidina Khalid akawapa amri wale wa mbali wale waje, inaonekana kama inikuja jeshi mpya, na maanake vumbi haionekani namba, faonekana kama wengi wanakuja kutoka Madina Munawara. Wakaanza kuogopa, na wao wanakabir Allahu Akbar, na jeshi la Waislamu wanakabir. Subhanallah, ikaingia hofu ndani ya moyo wa Roman na Ghasasina. Vipi sisi hawa kidogo hatujaweza, sasa wanakuja watu wapya. Subhanallah. Fa walivyoingia wale na Sayyidina Khalid, wale jeshi ile aliweka mbali, wakaja wakaingia, wanasema wakaanza kupigana nao kwa nguvu mpaka hata inu Sayyidina Khalid mwenyewe anajisemea, anasema kwa nafsi yake katika siku ya Mu'ta. Ala fikra basi Sayyidina Khalid, kila mtu akipigana juu ya farasi ana mkono mmoja anashika upanga safe, na mkono wa pili anashika tirs ile inamsaidia asipigwe, yani inaitwa dira, inamkinga. Fa Sayyidina Khalid alikuwa anapigana kwa upanga miwili, mmoja kwa kulia na mmoja kwa kushoto. Yeye na Sayyidina Zubair bin Awam, vipi walikuwa mashujaa yani katika masahaba. Fa akasema Sayyidina Khalid, siku ya Mu'ta inivunjika safe 9 katika mikono yangu, haijabaki ila safe, yani upanga mkubwa ilikuwa inifanywa kutoka Yemen. Anasema subhanallah, vipi anasema sahifa yamania, vipi ilikuwa vipi, yani vita vikali sana baina ya Waroman na Waghasasina na Waislam, kama i'sar, subhanallah, kama yani mvua au wakaanza Waislamu kuingia, hamna mtu anaweza kusimama baina yao, na Waroma na Ghasasina wakaanza kuogopa, wakaanza kukimbia, na Waislamu wanaingia wanaingia mpaka wakafika katika mfalme wa Ghasasina. Walipofika pale khalas, yani inaonyesha kama wao wanashinda. Sayyidina Khalid bin Walid akachukua bendera akaanza kurudi, na jeshi inaanza kurudi ya Waislamu, na Waroma na Al-Ghasasina wakasema akidi hawa kimin, yani wanafanya hivi, wanatudanganya, kuna wanajificha jeshi, wanataka si tuende mpaka nje, ile jeshi itatuua, hamna mtu ataharak, hamna mtu awafati, wacheni. Na kweli wakasimama Waroma na Al-Ghasasina, na Waislamu wakaanza kurudi kurudi polepole polepole, na wanarudi wanarudi, na Waghasasina na Waroman wanatizama, wanaogopa kama iwe Waislamu kuna jeshi kubwa linawangoja watawamaliza. Sayyidina Khalid wanarudi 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 mpaka wakafika Almadina Munawara. Subhanallah, hivi Sayyidina Khalid bin Walid kaweza kusurvive hii jeshi. Hii jeshi ya Islam ilikuwa yote itakufa, Lakini vipi kaisaidia na kaitoa katika hii hatari kubwa sana na mauti kubwa sana. Taban Al-Ghasasina wakakaa wanangoja wanangoja, hamna kitu. Wakaenda kutizama, wakaona hamna chochote, wakataka kuingilia Madina, lakini wakaogopa, wakarudi. Subhanallah. Taban hii maraka ya kwanza Waislamu wanarudi. Daima maraka yote Waislamu wanapigana ya washinde ya washindwe. Hii maraka ya kwanza Waislamu wanaanza wanitoka, yani wanirudi. Falipofika Almadina Almunawwara, Waislamu wakasikia kama hawa hawajapigana wanirudi, watoto na wanaume na wanawake wakaanza kuwapiga kwa mawe, wakaanza kuambia alfirar alfirar, wale walikimbia, wale walikimbia. Hata ino mmoja min sahaba anasema, narudi katika maarakat Muta, nataka kuingia kwa mke wangu, nagonga mlango, mke wangu akakataa niingie nyumbani, akanambia wewe unikimbia katika sabilillah. Angalieni vipi wanawake Waislamu walikuwa, subhanallah, aibu sana, dhambi kubwa kwao wanarudi. Ikawa nafsia zao tabani au mujahidin, yani walikufa watu wengi na masahaba wakubwa walikufa, na juu yake walipofika Almadina wakaambiwa kama nyinyi ni kimbia, nyinyi sio mashujaa. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema laisu alfirar bal hum alkirar, hawa sio walikimbia, hawa mashujaa insha Allah. Hii maarakat Mu'ta, maarakat Mu'ta taban walikufa watu wengi katika makafiri wa Roma na Al-Ghasasina, lakini taban namba hazijasemwa upande wao, lakini watu wengi Waislamu zile watu walitaja majina yao watu 12 wakubwa wa sahaba, na taban walikufa wengine wanasema katika riwaya, lakini 12 ndo majina yalitajwa na wengine hawajatajwa. Taban katika wakubwa masahaba wale watatu, Sayyidina Zaid ibn Haritha penzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Sayyidina Jaafar radhiyallahu anhu, na Sayyidina Abdullah ibn Rawaha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilivyoisha hii vita vya Marakat Muta na wakarudi, akaenda nyumba ya Sayyidina Jaafar mtoto wa ami yake, akakaa. Wakaja watoto wa Sayyidina Jaafar walikuwa wadogo. Rawi alhadith Sayyidina Abdullah ibn Jaafar mtoto wa Sayyidina Jaafar, na yeye baadaye atakuwa alim min ulama almuslimin. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja siku ya Muta, tukaja sisi watoto wa Sayyidina Jaafar wote akatuhag, subhanallah, akatu yani dhammana, akatuchukua baina ya kifua chake. Akaja mke wa Sayyidina Jaafar akamuuliza, initokea kitu kwa Jaafar? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kama Sayyidina Jaafar kastushhid fi sabilillah. Akapiga makelele. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia usikate nguo wala usipige shavu, yani unataka kulia lia, lakini bila kumakelele, bila kufanya kama we hauko radhi. Kisha Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam akasema ala mithli Jaafar faltabki albakia, yani kama Jaafar wanake ndo walie kama Jaafar. Min khirati sahaba radhiyallahu anhu, watu wa mwanzo alislimu, akaenda Alhabasha na akarudi kutoka Alhabasha akaenda Almadina Almunawwara na akaenda Khaybar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia Al-Ansar, majirani wake, akawaambia msiwasahau nyumba ya Jaafar, familia yake, watengenezeni chakula. Na hii sunna, ikiwa kuna kilio, so yule mfio anatengeneza chakula, wale watu wana musiba wanakaa, watu wale wanakuja kutoka nje, wao ndo wanawatengenezea chakula. Hii sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii katika vitu vilivyotokea mwaka wa 8, na pia ilitokea saria inaitwa Dhati Salasil. Insha Allah tutaisikia siku ya Alhamis insha Allah. Msisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad salatan takunu lana shifa min kulli da. Allahumma salli ala sayidina Muhammad salatan takunu lana farajan min kulli bala. Allahumma salli ala sayidina Muhammad salatan takunu lana tahqiqan likulli raja. Allahumma salli ala sayidina Muhammad salatan takunu lana qubulan likulli dua. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.